Unadanganywa nawe unakubali kudanganyika. Unatabiliwa wakati unafanya mabaya. Unaambiwa utakuwa juu wakati unakanyaga watu wengine washuke chini. Umedanganywa. Yeremia sura ya 7 mstari wa 8, angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia. Je, mutaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua. Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii itwayo kwa jina langu, kusema tumepona, ili mfanye machukizo hayo yote. Mtu anayefanya ubaya anatakiwa kuambiwa usifanye ubaya, sio umwombee. Anatakiwa umpazie sauti kwa Mungu, alafu pia uende ukamwambie usifanye haya mabaya. Hiyo hiyo Yeremia 7:16 anasema, basi wewe usiwaombee watu hawa, wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisii kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza. Wewe unakazana tu twende hao watu, ngoja tuwaombee kwa Mungu aliye hai, tuwaombee. Binadamu anatakiwa aombewe, alafu ukimwombea nenda kamwambie, kwa sababu kuna ubaya hata ujua kwamba huu ni ubaya na unaathiri kiwango gani. Yeye ataangalia kufanikisha mambo yake tu. Ndio maana anasema kwamba haya, nyie mutaiba na kuua mpaka lini? Kisha munakuja kwenye nyumba yangu. Sio kwamba hawaendi kanisani, wanaenda kanisani na Jumapili wanasali sala zote, lakini wakirudi nyumbani ni wale wale wauaji. Hawa watu wanatakiwa waumbuliwe tabia zao, tabia zao waziweke wazi kwamba mimi nilikuwa nafanya hiki na hiki na hiki, ili tukiwaona tuwe tunawauliza mara mbili mara mbili mbili, we uliacha kweli? Haujauapo saizi we ndugu? Wewe kweli kweli kweli. Kwa hiyo tuwe tunawaongelesha ongelesha. Anasema tusiwaombee hawa watu wala usinisii mimi Mungu kwa ajili yao, kwa sababu sitakusikia. Hawa watu hawasikii.